Basi waangalie utaratibu wa kuweza kubadilisha uwanja before hawajaenda kuutumia, ili kuweza hata kuepusha usumbufu wa mabadiliko ya ratiba ambayo hayana ulazima. Yes.
Huyo ni Justin, yeye kaegemea upande wa viwanja. Lai, wewe unasemaje?
Kwangu mimi nitaangazia kwenye usafiri, miundombinu inaingia, kwa sababu unakuta mfano timu kama Mashujaa. Mashujaa anacheza labda na Tabora, akitoka hapo kucheza na Tabora unakuta anapelekwa Lindi, na hapo ameshacheza labda na Yanga Benjamin Mkapa mfano, au Azam Dar es Salaam kacheza hapo hapo, unamtoa unampeleka Tabora, Tabora tena anaenda Lindi. Kwa hiyo nilikuwa na shauri bodi ya ligi inapopanga ratiba iangalie hii timu inapokutana inacheza na Yanga, wakitoka hapo pengine labda wawapangie waende Mtwara kucheza labda na Namungo. Kwa hiyo yani inakuwa ngumu sana Mashujaa atoke labda kucheza na Tabora aende tena Lindi alafu arudi tena, inakuwa ni vitu ambavyo kama vinachanganya, au ukiangalia miundombinu ya hizi timu zetu zingine za daraja ya kati bado sana.
Kwa hiyo kutoka eneo moja kwenda lingine imeonekana sio rafiki sana.
Wao wana balance na kuangalia.
Julius?
Yani kwa mimi binafsi naona sehemu ngumu zaidi, na labda sio mimi, labda inaweza kuwa watu wengi, eneo la maamuzi. Waamuzi huu mwaka wametupeleka puta sana.
Wimbo umeanza toka ligi ilivyoanza.
Nafikiri kwanza ni malalamiko ya miaka yote kwamba mtu anaona maamuzi yanakuwa hayako upande huu, maamuzi yanakuwa hayako sawa. Kwenye eneo la maamuzi ndio eneo gumu sana kwa mimi ninavyoona kwenye mpira wa miguu, kwa sababu makocha wanaandaa timu, matajiri wanaweka hela zao, wachezaji wanavuja jasho, kila mtu kuna kitu anakitafuta. Sasa ikienda tofauti inakuwa haijakaa sawa. Nafikiri kwanza niipongeze ile kamati mwaka huu imejitahidi sana kufanya baadhi ya masahihisho kwenye maeneo mengi. Kwa mfano kama eneo labda la, nafikiri ndio mwaka ambao tumeshuhudia maamuzi mengi sana yakitenguliwa, yani ambayo hayakuhusisha matokeo. Maamuzi mengi sana yakitenguliwa baada ya ile kamati kukaa. Nafikiri kama ni 7-6. Ukitoa zile kadi mbili za nyekundu za Yanga, alafu kuna ile nafikiri ilikuwa Namungo alikuwa anacheza na Coast kama sijakosea, pia kulitokea na kwenye pale scenario ikalazimisha ile kamati ikawa imebadilisha. Kiukweli maamuzi yanaleta shida sana. Na kuna wakati mwingine pia ukiangalia kuna ile scenario ya goli la Yanga kwenye mechi ya EF halikuwa goli, baadaye likawa limehesabiwa, lakini pia kwenye mechi ya Simba na ilikuwa na Tabora pia ilitokea scenario ya namna ile.
Na Tabora.
Mimi sioni kama tumeshindwa kwa sababu gharama za kutengeneza na nini goal line technology ni gharama ambazo ni dola 7,000 nafikiri, dola 7,000. Kama hatuwezi kuwa na hiyo VAR, kwa sababu VAR ni gharama kubwa sana. Lakini kwenye mazingira kama haya unaona kuna maamuzi mengi sana yanatokea ambayo hayastahili. Yaani ilitakiwa kuwa hivi kwa hivi. Kama tunaona ni shida, ni bora tuwe na waamuzi wengi. Kuna mmoja siku moja nilikuwa naangalia naye mechi moja akasema kama tunashindwa kabisa, kwa nini tusiwatumie Azam TV kama? Sasa nikaona hii haijakaa sawa kwa sababu Azam tayari yeye ni mdhamini.
Ni mdhamini wa ligi.
Akihusika kwenye maamuzi manake anakuwa amehosti maeneo mengi sana. Lakini kiukweli eneo la maamuzi ni eneo la msingi sana. Kuna watu wengi sana haki zao hazipo kwa sababu ya maamuzi. Nafikiri pia Kagera walikataliwa goli lao na Yanga game ya mzunguko wa pili kule Kaitaba, ambao pia baadaye ilikuja kamati ikakiri kwamba waamuzi wao hawakuwa.
Ndio.
Lakini wakati mwingine ni kama mtu anaomba msamaha baada ya kuua. Unajua huwezi kurudisha uhai wa aliyekufa, lakini yule aliyeua anabaki kuwa ameua, ila yule aliyekufa anabaki kuwa amepata hasara zaidi kwa sababu yeye hayupo tena. Kwa hiyo waamuzi ni very crucial area kwangu mimi, lakini.